Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel anaimani kwamba uamuzi wake ambao haujawahi kushuhudiwa kuwania uchaguzi katika bunge la Ulaya kabla ya mwisho wa muhula wake wa sasa hautadhoofisha Umoja wa Ulaya. Chanzo cha karibu na mwanasiasa huyo katika Baraza la Ulaya kimewaambia waandishi wa habari. Michel anarejea katika mawasiliano ya moja kwa moja na mazungumzo na wapiga kura. Kushiriki katika uchaguzi kutaimarisha tu uhalali wake wa kidemokrasia, afisa huyo alisema, akitoa maoni yake kuhusu uchapishaji wa asubuhi kuhusu taarifa iliyochapishwa kwenye Politico. Chapisho hilo lilidai kuwa ushiriki wa Michel katika uchaguzi huo utadhoofisha uthabiti wa Umoja wa Ulaya. Chanzo hicho kilihakikisha kwamba Michel ataweza kuchanganya kisheria wadhifa wa juu kabisa katika Umoja wa Ulaya na kampeni ya uchaguzi na hatajiuzulu kabla ya uchaguzi ambao utafanyika Juni 6 na 9, 2024, na ataondoka Baraza la Ulaya pekee baada ya kuchaguliwa kwake. Afisa huyo alisisitiza kwamba ikiwa Michel atachaguliwa, mamlaka yake yatapita kwa mrithi wake kutoka Juni 2024, ambayo ni miezi mitano kabla ya ratiba. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita. Katika saa 24 zilizopita, mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imenasa makombora 14 ya roketi ya HIMARS na Uragan, makombora 6 Neptune na karibu drone 40 za Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wanasema jumla ya silaha 14 za kurusha roketi za HIMARS na Uragan na makombora 6 ya Neptune yalinaswa. Aidha, jumla ya ndege zisizo na rubani 38 za Ukraine ziliharibiwa karibu na makazi ya Gorobyovka kwenye mkoa wa Kharkov, Spornoe, Pesk na Gorlovka huko Donetsk People's Republic, Belogorovka, Lysychansk, Kreminna na Makeyevka huko Lugansk People's Republic, Kharkovo, Olyanskoe na Pologi kwenye mkoa wa Zaporizhzhia, wizara ilisema. Nikwambie kwa ujumla, tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, taifa hilo limepoteza ndege 567, helikopta 265, droni 10,526, mifumo ya ulinzi wa anga 447, mizinga 14,506 na magari mengine ya kivita pamoja na vizinduzi 1201 vya MLRS, bunduki 7656 na magari 17,170 maalum ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi kwenye mwelekeo wa Krasny Liman vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi na maeneo ya mkusanyiko wa magari ya brigade mbili za Ukraine karibu na makazi ya Chervonaya Dibrova huko Lugansk People's Republic na misitu ya Serebryanskoye, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti na kuongeza kuwa adui alipoteza hadi wanajeshi 55. Vile vile, taarifa ambazo nimezinasa zinazofichwa fichwa na vyombo vya habari vya kimagharibi ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 300, magari 26 na boari ya risasi kuelekea Donetsk katika muda wa saa 24 iliyopita. Na hiyo ni karibu na makazi ya Bogdanovka, Artemovskoe, Krasnoe, Kleshcheyevka, Andreyevka na Kurdyumovka na Donetsk People's Republic. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikutoe kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nikupeleke kwa mbabe wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Korea Kaskazini imefanya luteka nyingine leo kwa kufyatua makombora karibu na eneo la mpaka wa bahari unaozozaniwa kati yake na taifa jirani la Korea Kusini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.